Naitwa Muungano Saguya, ni meneja ya habari na uhusiano wa Shirika la Nyumba Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, napenda tu kutoa taarifa ya kazi ambayo tumeifanya leo hapa mjini Moshi. Ni kazi ya jengo namba 17 na 18 Kitalu K, barabara ya Market, hapa mjini Moshi. Hii ni moja ya nyumba zilizotaifishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria namba 13 ya mwaka 1971. Nyumba hii ni moja ya nyumba zilizotwaliwa na kuweza kumilikiwa na serikali kupitia iliyokuwa msajili wa majumba Tanzania. Lakini baadaye, baada ya kuunganishwa iliyokuwa msajili wa majumba na Shirika la Nyumba la Taifa, yani NHC, ambayo NHC nayo ilianzishwa kwa sheria namba 45 ya mwaka 1962, nyumba zote zilizokuwa chini ya umiliki wa msajili wa majumba zilirejeshwa katika Shirika la Nyumba la Taifa, na ikiwa ni moja ya nyumba hii ambayo tunaizungumza leo. Sasa nyumba hii, mmiliki wa mwanzo wa nyumba hii alikuwa anaitwa Bwana Paul Kiauka Njau. Na huyu Bwana Paul Kiauka Njau ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa nyumba hii, kwa mujibu wa utaratibu uliokuwepo kipindi kile, serikali ilikuwa inachukua nyumba lakini inamwachia mmiliki wa awali sehemu ya nyumba. Kwa hiyo huyu bwana aliachiwa apartment mbili zilizopo juu ya jengo hilo, lakini apartments zingine zote zilikuwa zinapaswa kuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani ziwe chini ya msajili wa majumba. Na nyumba hizi, umiliki wa sehemu hizi ambazo alikuwa anapewa na serikali ulikuwa unakoma pale mtu anapofariki dunia. Yaani unapewa sehemu unaitumia, lakini ukifariki dunia umiliki wake unarejea serikalini. Kwa maana alipashwa alipofariki tarehe 17 Februari 2002, huyu bwana Paul Kiauka Njau, nyumba hiyo familia yake wairejeshe serikalini, kwa maana wairejeshe Shirika la Nyumba la Taifa. Sasa Shirika la Nyumba la Taifa katika mazoezi ambayo yanafanyika ya kuhakiki nyumba zake na kujiridhisha nani anayekaa kule kwenye nyumba hizo, ilikuja kubaini kwamba mmiliki wa awali Bwana Paul Kiauka Njau alishafariki, na nyumba hiyo ambayo tunaizungumzia leo ikawa inaendelea kutumika na kijana wake ambaye tutamzungumza baadaye. Sasa baada ya kubaini hilo, Shirika la Nyumba la Taifa liligundua kwamba apartment namba 006 katika nyumba hiyo inakaliwa kinyemela na Bwana Dani Paul Kiauka ambaye ni mtoto wa marehemu. Na shirika lilifanya juhudi za mara kwa mara za kumuita mtoto huyo wa marehemu ili hatimaye aweze kuelimishwa juu ya sheria iliyopo, lakini pia kama angehitaji upangaji aweze kupatiwa upangaji. Lakini mwisho hakuweza kukubali na hakuweza kuja kuongea na Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo ikabidi mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana Shirika la Nyumba la Taifa Kilimanjaro, lichukue hatua thabiti za kurejesha nyumba hiyo ya serikali mikononi mwa shirika, na ndipo tarehe 29 mwezi wa Desemba mwaka 2023 kwa kutumia dalali wa mahakama wa Majembe Auction Mart, shirika liliweza kufanya zoezi la kuweza kumuondoa mvamizi huyo kwenye nyumba hiyo. Lakini katika hali ya kushangaza, Bwana Dani Kiauka aliweza kuwapiga wafanyakazi wa Majembe Auction Mart ambao walikuwa wakitekeleza wajibu wao wa kisheria waliokuwa wamepewa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2005. Sasa baada ya kufanya hivyo, shirika liliweza kufanya juhudi mbalimbali ikiwemo kumuita na kueleza vyombo vya serikali ili viweze kuchukua hatua za huyo mtu ambaye inafika mahali anapiga watu kwa mali za serikali. Sasa niseme tu kwamba leo nimewaita hapa kwa sababu leo tarehe 8 Januari 2024 Shirika la Nyumba la Taifa likimtumia Majembe Auction Mart limeweza kumtoa Bwana Dani Kiauka katika jengo hilo, katika apartment hii ambayo anaitumia kinyemela kama mvamizi, na apartment hiyo sasa Shirika la Nyumba linaenda kuipangisha kwa Mtanzania yote ambaye atakuwa anahitaji. Sasa nitoe wito tu kwamba katika Shirika la Nyumba la Taifa ambalo lina nyumba zaidi ya 18,111, kuna nyumba au sehemu ya nyumba 1507 Ambazo zinamilikiwa na waliokuwa wamiliki wa awali au na wale waliokuwa wanunuzi, yani TP, tenant purchase. Sasa nyumba hizi kuna baadhi ambazo zinapaswa kurejeshwa katika Shirika la Nyumba la Taifa pale mmiliki aliyepewa hiyo sehemu anapofariki, na nyumba zingine hazipaswi kurejeshwa katika Shirika la Nyumba la Taifa, wanaendelea kuzitumia. Sasa nitoe wito kwa wale wote ambao wamepewa haki ya kutumia nyumba hizo kwa maisha yao tu, ni vizuri ndugu zao, jamaa na wote wanaohusika na hao waliopewa haki hiyo, pale inapotokea mtu huyu amefariki, ni wajibu wao kurejesha nyumba hizo katika Shirika la Nyumba la Taifa. Sisi katika shirika tunaendelea kuzikagua nyumba zetu, na ni si vizuri kwanza kupita na kuuliza kwamba fulani yupo hai au hayupo hai. Kinachotakiwa ni kwamba wale ndugu wa yule mtu aliyepewa haki hiyo ni vizuri wakaweza kutii sheria na kuhakikisha kwamba wanarejesha nyumba hizo kwa mujibu wa sheria ili ziweze kupangishwa kwa wenyewe wakiomba au kupangishwa kwa Watanzania wengine. Huo ndio wito wa shirika unaotoa leo, na tunaendelea na zoezi la kukagua nyumba hizo ili kuhakiki wanaokaa nyumba hizo kama ndio hasa bado wale waliokuwa na haki ya kuendelea kukaa kwenye nyumba hizo kwa maisha yao tu.